Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuliobahatika kumuona akicheza mpira tunapenda kumuita Nzima.
Mimi nashukuru Mungu nilipewa kila aina ya majina, lakini kila jina walilokuwa huwa wanajaribu kuakisi kile ambacho nakifanya na wanafananiza hivi na huyo. Kwa hiyo mimi nishaitwa Xavi, nishaitwa Niyonzima kama unavyosema wewe, nikiwa chuo pale nimeshaitwa Bruno kama sasa hivi jinsi wanavyoniita Bruno. Kwa hiyo yani nimepewa kila aina ya majina na yote nayapokea. Kwa sasa hivi ndio Lwatan Bruno Ngoda Fernandes.
Bwana, kwanza nikupongeze kazi kubwa umefanya leo kwenye draw. Umepata hisia gani kuona Afrika nzima wanakuangalia ukiendesha ama ukiwa mstari wa mbele kuongoza ile draw ya CAF?
Nikitafuta maneno ya kuzungumza ili kutoa hasa ile feeling niliyokuwa nayo kwenye ile kazi, nitakuwa natumia muda mrefu sana na huenda nisipate hayo maneno sahihi, lakini kiukweli ni jambo moja kubwa sana kwangu na kama nilivyoandika, niliandika maneno mengi sana kwenye ukurasa wangu wa Instagram, alafu nikawa nafuta, nikaona bora nibakishe zile paragraph mbili kwa sababu nikaona kama nikiendelea kuandika huenda nikaharibu au huenda nikapitiliza. Kwa hiyo nilibakia tu kusema kwamba ni jambo kubwa nimefanya na ni ukurasa mpya ambao nimeufungua kwenye kufanya kitu kwa ajili yako, hata kama yani uko proud na wewe kiasi gani, lakini once unapopewa kitu kufanya, usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili yako na wengine. Yes, mimi nashukuru Mungu nimefanya kile nilichokifanya, lakini nilikuwa nina picha pana sana. Yani nilikuwa nina picha ya kwangu mimi mwenyewe binafsi kwa sababu ni kitu ambacho kinanitangaza na kimenionyesha niko capable kiasi gani kufanya kitu kama kile, lakini pia nimechukua picha kubwa ya brand ya kampuni yangu ambayo imenipa dhamana kubwa sana. Out of all people waliokuwepo wakasema hapana, Ngoda can do it, na kweli nikaja nikafanya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa kuangalia kwamba nisiangushe kampuni yangu na brand yangu ambayo ni kubwa sana, lakini pia nilikuwa naangalia picha pana ya taifa langu, kwa sababu lile ni jambo ambalo for the very first time kwa draw kama ile pale ya CAF Champions League na Confederation inafanyika katika ardhi ya Tanzania, tena katika jiji la Dar es Salaam na katika ofisi za Azam TV. Kwa hiyo ilikuwa ni picha nyingine ambayo nilikuwa naichukua. Kwa kila nilichokuwa nakifanya nilikuwa nasema hapana, siwezi kuiangusha nchi yangu, kwa sababu kinachokwenda kufanyika pale ni kwamba Ngoda kutoka Tanzania ndio ambaye alikuwa na host draw ya msimu mpya wa michuano ya klabu ya CAF. Kwa hiyo ni jina kubwa la nchi. Lakini pia kuna ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nakumbuka ni draw ambayo imeshaifanyika Qatar, ni draw ambayo imeshafanyika Afrika Kusini, ni draw ambayo imefanyika maeneo mengi sana ya bara hili la Afrika, lakini this time around imekuja kufanyika Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Dar es Salaam, Tabata TOT kwenye makao makuu ya Azam TV. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo moja kubwa sana, lakini mbali na yote kubwa kuliko, nilikuwa naangalia watu wa rika langu, kwa maana ya vijana kama mimi. Dhamana uliopewa kijana ukiitendea haki, maana yake ni kwamba unaaminisha wale wote waliokupa na wengine ambao pia walikuwa na doubt kwamba hapana, vijana wanaweza kufanya kitu kama hiki. Yes, kwa pamoja na kwamba experience ndogo, miaka ni michache uliofanya kazi kwenye media, lakini wakakuamini fanya. Maana yake ni kwamba kesho waweza kaja kwako Petro, kesho kutwa kaenda kwa Zuberi, hawa wanaweza kufanya. Reference ni nani? Ngoda aliwahi kufanya siku fulani. Ahmed Abdalla aliwahi kufanya sehemu fulani. Kwa hiyo zile references huwa mara nyingi ndio zinatumika kuweza kutoa fursa kwa watu wengine wa kada yako.
Umeliwakilisha vyema taifa na najua imekuwa ni siku ya furaha kwako, lakini furaha hiyo nasema imetiwa chachandu, imetiwa kachumbari na ushindi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza, nao pia wakifuzu kwenda hatua inayofuata kwa michuano ya ngazi za taifa ya CAF kwa wakubwa, la hivi sasa specifically ikiwa katika CHAN.
Yes.
Kwako wewe binafsi imekuwaje?
Mimi kwangu naweza nikasema hii ni siku moja ya kipekee sana. Yaani katika zile siku ambazo naweza kwamba nazimark kwenye kalenda kwamba ziliwahi kuwa siku muhimu, basi moja hapo ni hii. Kwa sababu siku ambayo nimefanya hichi kitu ambacho nataka kukizungumza cha host draw ya CAF, lakini pia ni siku ambayo Tanzania imekata tiketi ya kucheza robo finali ya michuano ya CHAN. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya taifa letu tunatinga hatua ya robo finali ya michuano ya CHAN. Tumeattempt several times, imeshindikana. Tulikuwa tunashinda mchezo mmoja tu kwenye kila tournament ambayo tumeenda. Tumeenda 2009 tumeshinda mchezo mmoja. Tumekuja tena kwenye tournament iliyofuata tukashinda mchezo mmoja peke yake na kupata sare. Kwa mashindano yote ambayo tumeshiriki ya CHAN tulikuwa tunaambulia alama 4 tu. Safari hii Tunachukua alama 9 katika michezo mitatu, maximum points. Tena kwa opponents ambao huyu Madagascar katusumbua sana kwa safa, lakini hapa tumekuja kumkalisha magoli 2-1 na nafasi kibao tumecreate. So kwa hiyo nasema kwamba ni hatua moja kubwa kama nchi tumepiga, na Tanzania inaendelea kuandika historia, lakini si historia peke yake, inaendelea kucement kile kitu ambacho watu wanacho duniani hivi sasa kuhusiana na nchi ya Tanzania kwenye mpira, kwa sababu watu wengi wanazungumza sasa hivi Tanzania kwamba klabu zake zinafanya vizuri kwenye michuano ya CAF.
Sio Tanzania.
Tumeshuhudia Young Africans imeshinda, imecheza fainali ya michuano ya CAF kwa maana ya shirikisho, lakini Simba fainali msimu uliopita ya shirikisho.
Shirikisho.
Tumeshuhudia robo fainali kadhaa Yanga na Simba wakicheza za michuano ya ligi ya mabingwa na shirikisho. Kwa hiyo imeonekana ni vitu ambavyo vyote vinaizungumza Tanzania ya mpira kwa namna kubwa. Kwa hiyo kwa timu ya taifa kama hivi kushinda na kuingia katika robo fainali, maana yake ni kwamba yale mawazo ambayo watu wanayo kuhusu Tanzania kwanza yanaendelea kupigiliwa muhuri, lakini kwa wale ambao pia walikuwa sasa hawa wanabahatisha, hawa ni klabu tu, sasa hivi national team inafanya hivyo.
Na ndio timu ya kwanza kwenye makala hii ya CHAN.
Timu ya kwanza kukata tiketi ya robo fainali ya michuano ya CHAN ni Taifa Stars Tanzania.
Ila kuna muda second half ilikuwa inaonekana kama inakuwa ngumu hivi hivi, shida inaweza ikawa ilikuwa ni wapi?
Hapana, mechi siku zote huwa ina hizo phases, yani ina hivyo vipindi. Kuna kipindi ambacho mko demanding, yani kipindi ambacho kwenye scoreline ya bila bila lazima tunakuwa demanding, yani tunasema kwamba sisi ndo tunahitaji kitu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo lazima mtawekeza nguvu, mtapress, mtakabia juu, mpira mkipata mtahakikisha kwamba mnapeleka mbele, speed yenu itakuwa ni kubwa. Kwa kila mtu atakuwa yuko aggressive kwenye eneo lake. Lakini kipindi ambacho scoreline ni 2-2, hiyo tunasema kwamba ni scoreline ambayo ni comfortable, kwamba yani mpo kwenye scoreline ambayo yani mko salama zaidi. Lakini ikishakuwa scoreline ni ya 2-1, timu ambayo inakuwa demanding ni ile ambayo ina goli moja, kwa sababu yenyewe ndio inapambana kutafuta goli la kusawazisha. Kwa maana hata kocha unakuta muda ule pale anajaribu kufanya substitution ambazo zitakuwa at least ziko defensive, ajiweke salama, aaweke nguvu kwenye midfield ili timu iendelee kuwa safe. Lakini pia umeona jinsi gani ambavyo kocha Hemed Morocco alivyopanga timu yake. Kulikuwa kuna shida kidogo kwenye eneo la holding, akajaribu kumweka Abdulrazak Hamza, akaona kwamba hapana, pengine labda hajacheza muda mrefu kwenye hilo eneo, lakini pia fitness I doubt. Akaja akamuingiza Shehani Ibrahim, Faisal akashuka akaja kucheza namba 6, lakini baadaye akaona hapana, kipindi ambacho sasa timu inatakiwa kuwa na nguvu zaidi kwenye midfield, akaona nimuingize mtu ambaye atakwenda kuwa na nguvu ya kuanza kuwa press kuanzia juu. Akaenda akamuingiza Saadun ambaye alikuwa akicheza juu pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo unaona kwamba kabisa yani Hemed Morocco amekuwa very smart kwenye kufanya kwanza selection ya timu yake, lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba timu wakati wote inakuwa inapata kile kitu ambacho inakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sisi nafikiri tuna bahati kubwa sana, lakini si bahati peke yake, tumeinvest kwa kiwango kikubwa sana mno.
Kikubwa. Sawa. Mwisho kabisa, tuzo ya man of the match imeenda kwa Clement Mzize. Nilikuwa nimekaa na moja kati ya wachambuzi Wilson Oruma, anasema this is a $1 million striker. Kwa maana hata kiwango Yanga anachokihitaji kumrelease, yeye anasema anastahili kabisa.
Na kama bado hawaja seal hilo deal, wategemee kuambiwa bwana hapana. Tulikuwa tunafikiria ni hii lakini hapana.
Wanaweza kapandisha watu.
Hebu wekeni cha juu kidogo, hebu wekeni cha juu kidogo hapo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinapandisha value ya mchezaji. Kwa sasa hivi value aliyokuwa nayo Clement Mzize ni kubwa sana. Ni basi tu kwa sababu yani tuko naye humu, kuna muda tukawa naye Magomeni hapo tunakaa tunakula mishikaki kidogo tunamchukulia poa. Lakini Mzize kiukweli, unajua Afrika Magharibi, moja kati ya vitu ambavyo wamezipiga gap nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kati ni ile wanasema morphological appearance, yani namna gani ambavyo miili yao jinsi ilivyo. Na ndio maana utakuta wa Ivory Coast, Senegal, watu wanacheza huko Guinea na wanakwenda sana Ulaya, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kupewa. Yaani hatuwezi kukaa tukakufanya wewe Petro sasa uwe na, au mimi nilivyo sasa hivi hapa nije kuwa na mwili mkubwa, haiwezekani. Kwa kuna vitu vingine wanasema hivi, hizi tactical hizi na nini na nini, hizi unapewa, utakaa utafundishwa hizo skills utapewa tu, lakini hatuwezi kukupa mwili. Kwa hiyo ile mwili ile ni self investment ya kwako wewe mwenyewe ambayo unayo. Sasa Mzize ana hiyo morphological advantage, lakini pia ana kasi, ana uwezo wa kupiga. Yani ni mtu ambaye kakamilika, ni package iliyokamilika. Kwa hiyo thamani yake haiwezi kuwa mchekea mchekea. Mimi yani wala siwashangai Young Africans kwa kusema kwamba hapana thamani yake sio hiyo. Siwezi kuwashangaa kwa sababu yani una mshambuliaji gani mwingine ambaye ana appearance kama ya Mzize na ana quality aliyokuwa nayo mguuni na kwenye mwili wake? Wapi unampata? Kwa hiyo si wajinga au Waarabu waliokuja kusema kwamba bwana wanamtaka Mzize, wameona wachezaji wengi sana, lakini wakasema hapana, ile ni mali.
Kwa hiyo na ni mali kweli, na kama ni mali kweli basi lazima itoke kwa thamani ambayo sisi tunaona kabisa kwamba hii ni thamani yake. Kwa hiyo sisi kama Watanzania pia tunatakiwa kujivunia kuona kwamba kwenye nchi yetu kuna mchezaji ambaye kuna timu ziko nje ya Afrika, sehemu ambayo tunasema kwamba huko wameendelea kimpira, lakini wanamhitaji mchezaji kutoka katika ardhi ya Tanzania, tena Mtanzania. Maana kuna kumhitaji mchezaji kutoka ardhi ya Tanzania lakini akawa sio Mtanzania. Wamepita kina Aziz Ki hapa, ni wa Burkina Faso, lakini kwa sababu katoka hapa anasema kwamba ligi ya Tanzania, mpira wa Tanzania umemtoa mchezaji kumpeleka Wydad. Unachukua mfano kama kwa Selemani Mwalimu, Mtanzania, ni kijana wa Tanzania, wameona Wydad kwamba huyu anatufaa, wamempeleka. Kwa hiyo sisi tunaomba watokee wengi, yani wakina Mzize. Unajua mimi mwalimu wangu ambaye alinifundisha mpira udogoni kabisa, Romario. Mwalimu Saleh alikuwa anasema kwamba yani ukiwa mnacheza winga na fullback, fullback aki overlap akija kwenye eneo lako, wewe unatakiwa uondoke uingie ndani. Sio tu kwamba wewe unaongeza namba katika washambuliaji, lakini pia unampa uhuru huyu, kwa sababu wewe umeondoka, unampa uhuru huyu mtu wa kutembea. Kwa hiyo Mzize akitoka kwenda nje, huku chini ndio inapatikana nafasi ya kwa groom akina Mzize wengine, aidha ni kwenye under 20 ya Young Africans au ni kwenye timu nyingine yote, watokee kina Mzize wengine waje wasogee.
Wazidi kusogea.
Kwa hiyo kadri ambavyo yani ile unasema jeshini unasema kukaba rofu, yani mmekaa hivi, yani mnabana, yani mnasogea, yani mnasogezana, wewe akisogea unasogea, unasogea.
Bana,
Kwa hiyo yani lazima tukabe rofu hata huko kwenye mpira pia. Akitoka huyu aingie mwingine, akitoka huyu aingie mwingine. Na nchi ikiwa na wachezaji wengi ambao wanapata exposure kwenye mataifa mengine, ligi nyingine, ndio namna ambayo tunaimarika, na tukienda katika mashindano makubwa hamna ile kwamba dakika 10 za mwanzo mnaanza kumshangaa, unajua huyu Ashraf Hakimi tayari, yani mshapata exposure katika ligi nyingine na mataifa mengine.
Unaanza kushangaa.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ile ni hazina ya nchi.
Shukrani sana.
Mimi niliandika maneno mafupi tu nikasema striker la nchi. Kwa hiyo yani ile ni striker la nchi kweli.
Okay, sawa sawa.
Clement Francis Mzize.
Bwana, shukrani sana kaka.
Asante Petro.
Kafurahia usiku wako. Poa poa.
Nashukuru sana, hakika nitaenda kufurahia kweli.